Sasa ni muda mrefu sana ambao umeweza kupita toka Professor Jay tuweze kusikia kwamba ameweza kupatwa na matatizo na akawa kwa muda mrefu hospitali, lakini the end of the day Mungu aliweza kumpa afueni, akarudishwa nyumbani kuendelea na matibabu madogo madogo na kurecover na kurudi katika hali yake ya kawaida. Zilipita siku 400 takriban 60, Professor Jay hakuweza kuposti chochote kupitia ukurasa wake wa Instagram wala kokote kule. Sasa alikuwa na recover na kuiweka hali yake ya kimwili kuwa sawa, lakini japo tuliona kuna mbingi ambazo ziliweza kutokea baada ya video zake kuweza kuvuja, na watu wakawa wanazungumza mengi, aliyefanya vile hakufanya kitu kizuri, kwa sababu Jay alikuwa kwenye hali mbaya sana na muonekano wake ulikuwa si mzuri, alafu ukiangalia ni mtu ambaye alishawahi kuwa kiongozi katika nchi, sio kitu kidogo, alafu kumweka hadharani kama vile. Kwa hiyo watu walizungumza mengi sana. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, ni siku tatu zimepita mpaka hivi sasa, aliweza kuposti picha yake, picha ambayo ilikuwa inamuonesha akiwa amekaa kwenye sofa, lakini muonekano wake unamuona kabisa Jay anakuwa ametoka kwenye hali fulani, yani sura inaonesha kwamba huyu jamaa alikuwa kwenye hali kidogo ya kuugua na vitu kama hizo, kwa sababu unaona jinsi alivyo, hata nywele nini, unywaji, kipara tena hakuna, ameachia kama afu fulani hivi kidogo. Ni posti ambayo ilikuwa ina ujumbe mrefu kidogo aliuandika, posti ambayo ilikuwa ina likes nyingi sana na comments nyingi kwa muda mchache. Je, aliweza kumshukuru Mungu na kuwashukuru baadhi ya watu ambao waliweza kumpa support kipindi na matatizo. Sasa leo kupitia ukurasa wake wa Instagram kuna kitu ambacho ameweza kukiposti Professor Jay huko Insta story, kitu ambacho mimi kimeweza kunishtua kwa namna moja ama nyingine, lakini pia sifahamu wewe msikizi wangu ambaye utaisikiliza hii kitu ambayo Professor ameposti, unaweza ukaniambia kupitia uwanja wako comment hapo kwamba Professor Jay amemaanisha kitu gani. Kwangu mimi kuna vitu ambavyo nimeweza kuvitafsiri kibinadamu, kwa sababu mimi pia ni binadamu. Kuna vitu ambavyo nimeweza kuvitafsiri. Kwa nini ameamua kupost kama hivi? Sasa kuna moja ya interview ambayo anaonekana alifanya nyuma kidogo kabla ya kupata na matatizo, na akazungumzia kuhusiana na maswala ya marafiki ambao sio wazuri ama marafiki wanafiki, umeelewa? Aliwazungumzia hao watu. Kwa hiyo Jay alikuwa anasema ni bora kuwa na mtu mmoja ambaye ni muhimu sana kuliko kuwa na marafiki 100 alafu ni wanafiki. Sasa je, kuna watu ambao ye kwake amehisi kwamba ni wanafiki, hawakuweza kumpa support kipindi ana matatizo, au atakuwa amemaanisha nini?
Nasema hivi vitu, unajua ni afadhali uwe na mtu mmoja, rafiki mmoja, kuliko kuwa na rafiki 100 wanafiki.
Mm. Mm. Yes. Sure, sure.
Sisi tumepitia mambo mengi sana, tumepitia ups na downs.
Mm.
Moja kati ya watu wanaofilisha sana watu ni marafiki. Yaani lazima uwe makini sana kwenye kuchagua rafiki.
Jay anasema kwamba unatakiwa utumie akili sana kwenye kuchagua marafiki, umeelewa? Na kuna sometimes sio kuwa tu na marafiki, unakutoka na sometimes unakuwa na marafiki wengine ni wanafiki. Kwa hiyo bora kuwa na wachache lakini kutokuwa na wengi alafu hawana faida yoyote, umeelewa? Sasa amemaanisha kitu gani? Wewe unahisi kwamba Professor Jay hapa amemaanisha nini bwana? Mimi naweza nikasema ni kauli ambayo ameweza kuitoa toka ametoka kwenye matatizo, kwa sababu mpaka hivi sasa hajaweza kuzungumza chochote. Ni moja ya interview ambayo ameweza kuiposti leo kupitia Insta story yake huko Instagram, akizungumza kuhusiana na masuala ya marafiki wanafiki, umeelewa? Sasa anamaanisha nini? Je, kuna watu ambao walikuwa wameonyesha unafiki kipindi ambacho yeye yuko kwenye matatizo? Kwa sababu kuna mtu mwingine anakupenda wakati ukiwa nacho na uko kwenye afya nzuri. Sasa unapokuwa upo kwenye matatizo, unashangaa kuna baadhi ya marafiki wanakuwa wanaondoka, yani uelewi ni kwa nini wameondoka. Kati mwanzo ukiwa nacho ulikuwepo nao pamoja, sasa kwenye matatizo wanakuwa hawapo. Hawa ni baadhi ya watu ambao sio watu wazuri kwa namna moja ama nyingine. Sasa Jay ameposti kupitia Instagram yake huko Insta story. Wewe unafikiria kwamba amemaanisha kitu gani? Hebu weka comment yako hapo. Usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye peji zetu za mitandao ya Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Huko kote tunajulikana kama Bonatv. I'm got the name. Ukiniita Vida Mswahili, ukiniita Vida Mswazi, kokote vile ambavyo wewe unapenda kuniita inakuwa vya zaidi. King of Voice, V Vida mwenye V zangu nyingi Tanzania na duniani kwa ujumla, naitwaga VIP ama V Da.